Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalan lilminnah wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wattiba'uhum lana junnah. Tukiwa kwenye siku ya 22 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye kikao hiko hiko cha 22 tukiangalia sifatul maghfirah. Unapouliza kuhusu maghfira ya Mwenyezi Mungu, basi fahuwa ghafiru dhunubi, yeye ni mwenye kusamehe dhambi. Wa ghaffaruha wa ghafuruha. Ma maana al-istighfar? Istighfari maana yake ni nini? Fa inna al-istighfara, hakika al-istighfar huwa talabu al-maghfirati, ni kutaka maghfira. Hii sini na te, asinu watau fi lugha litalabi, katika lugha sini na te ni ya kutaka. Kwenye hii astaghfirullah, sikia sana. Fa idha qala al-abdu astaghfirullah, mja asemapo astaghfirullah, na ntaka Mungu msamaha ama istighfari, famaanahu, itakuwa maana yake atlubu minhu almaghfirata, ninataka kwake maghfira. Kama fi qawlihi, ni kama kwenye neno lake astainu billahi. Ukisema astainu billahi bimaana atlubu minhu ta'ala alauna, nataka auni kwake Mungu aliyetukuka. Na katika dhikri ambazo ni bora sana na zenye ujira mwingi sana, al-istighfar. Ni al-istighfar, mtu kusema astaghfirullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man lazima al-istighfara, yoyote mwenye kujilazimisha na istighfar, astaghfirullah, ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin faraja, Mungu atamjalia kila dhiki kumpa faraja, wa min kulli hammin makhraja, na kila taabu kumpa matoko, makhraja, kutoka kwenye taabu na dhiki. Na usemapo astaghfirullah, maana yake ni nini? Kwa Kiswahili ninamtaka Mungu maghfira. Talabul abdi min rabbi, ni mja kutaka kwa Mola wake, an yamhua dhunubahu, amfuchie dhambi zake, wayastura uyubahu, ansitiri na dhambi zake. Na katika majina ya Mwenyezi Mungu Taala, Al-Ghafuru ni katika majina ya Mwenyezi Mungu, bimaana alladhi yatajawazu an dhunubi ibadihi, yule ambaye hufuta dhambi za waja wake, wayasturu uyubahu, na kusitiri aibu zao. Asli yake katika lugha minal mighfari, na almighfaru assatiru lhadidi, ni yule alojisitiri kwa chuma, alladhi yadhaahu almuqatil. Kwa hivyo chenye kusitiri katika chuma ni kile anachokivaa mpiganaji katika vita kwenye kitwa chake, kuzuia silaha isimwingie. Alhamzatu a, unaposema astaghfiru, hii a alhamza tufidu alhudhura, inaleta faida ya hudhur. Hudhuria nini? Hudhuru lqalbi walaqli, kuhudhuria moyo na kuhudhuria akili wakati anaposema astaghfirullah. Liannahu, kwa sababu lau ubira bilyai, lau ingetemkwa kwa yeye ikatolewa taabiri kwa yeye, badala ya kusema astaghfirullah ukasema yastaghfirullah, lakana lilghaib, ingekuwa ni maombi ya mtu wa mbali. Lakini astaghfirullah ni mimi wa karibu na ntaka Mungu istighfari. Wa hudhuru lqalbi, na moyo kuwa hadhir, athnaa dhikri, kati ya kumtaja Mungu, martabatun, ni daraja hiyo, tusilu sahibaha, ya kumfikisha mwenye daraja hiyo, ila maqami lihsani alladhi, kwenye maqam daraja ya ihsani ambayo Arafahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume kaitolea taarifa ambayo alihsanu an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, ihsani ni kumwabudu Mungu kama kwamba wamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Watufidu lhamzatu aidan, hii hamza vile vile inaleta faida atawadhu, unyenyekevu, watakhallusu min alkibri, na kujichakasa na kiburi. Alladhi qala fihi nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kiburi ambacho Mtume amesema la yadkhulu ljannata, hatoingia peponi, man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibrin, alokuwa kwenye moyo wake ana uzito wa dhara ya kiburi. Na asinu tumeiona hamza inaleta faida gani? Astaghfiru, asinu watau asta atalabia ya kutaka, tadullu ala anna asla hadhihi dhikri duau, yadulisha kwamba asili ya dhikri hizi ni dua. Hii astaghfirullah ni dua, Allahumma ghfir li ni kama kusema ewe Mola nighufirie mimi. Waduau, na dua, ulama wetu wasema khairul ibadati, ni ibada bora. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema adduau huwa alibada, dua ni ibada. Ay utliqa aljuzu ala alkulli, imeletwa sehemu addua kutokamana alkulli, kwa sababu dua zaingia vitu vingi sana, libayani sharafi. Lakini hapa kusema juzu adduau ibada kwa kubainisha sharafi yake. Waqila, pia kumesemwa kullu ibadatin asluha duaun qalbi, kila ibada asili yake ni dua moyoni. Famathalan asumu wa qalbi yasalu, nafunga na moyo wangu unaomba. Kumwomba nani? Yasalullaha, unamwomba Mungu. Alqabula wal ajra wathawab, kukubaliwa na ujira na kutoa na kupewa thawabu. Hii ndiyo ufupi sana katika sifatul maghfira, tukiwa kwenye mwezi wa maghfira. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.